Sasa karibu sana Dr.
Sawa.
Amani kwenye mjadala wetu wa leo ambapo tutakuwa tunaangazia mbinu ambazo mfanyabiashara au mjasiriamali anaweza kuzitumia ili aweze kupata wateja. Kwa hiyo napenda nikukaribishe. Mimi nisingependa niwe mzungumzaji sana, utazungumza wewe. Kama kutakuwa na maswali basi nitauliza hapo baadaye kidogo. Karibu sana.
Okay, sawa sawa. Asante sana kuna Fred, nipende kushukuru kwa kupata nafasi hii ya kuweza kushirikisha maarifa haya muhimu kwa ajili ya vijana kuweza kujikwamua na kupiga hatua zaidi. Kwa majina naitwa Kocha Dr. Makirita Amani, ni daktari wa binadamu, kocha mafanikio, mwandishi na mjasiriamali. Nimeandika vitabu zaidi ya 20 kwenye eneo la biashara, ujasiriamali, mauzo, fedha na kadhalika. Lakini pia natoa mafunzo ya biashara, mafunzo ya mauzo na natoa pia huduma za ukocha kwa wale ambao wanataka kufanikiwa hasa kwenye eneo la biashara. Napenda sana kushirikisha maarifa na miongozo sahihi ambayo inawasaidia kupiga hatua, kwa sababu naamini kila mmoja ndani yake ana uwezo mkubwa ambao kama akiweza kuutumia vizuri itamsaidia sana yeye kuweza kupiga hatua kwenye maisha. Nipende pia kushukuru kwa nafasi niliyoipata. Naamini kwa kila mmoja kuna kitu anataka kujifunza leo, na kama ataifanyia kazi basi ataweza kupiga hatua kubwa kwenye maisha. Basi niende moja kwa moja kwenye mada ya leo ya jinsi ya kupata wateja wengi zaidi kwa gharama kidogo au kwa bure kabisa au kwa gharama kidogo kabisa. Kwanza nianze kwa msingi mkuu mmoja ambao tunafanyia kazi kwenye programu zetu hasa ya chuo cha mauzo tunacho hapa. Msingi wetu tunasema kwamba mauzo ndio moyo wa biashara. Mauzo ni moyo wa biashara. Maanake kama tunajua mwili wa binadamu, moyo ndio ambao unasukuma damu, unasukuma damu kwenye mwili, unasukuma damu kwenye mwili. Ina maana kama mtu amekufa, cha kwanza tuangalie kwanza ile mapigo ya moyo yapo. Kama mapigo ya moyo yapo, tunajua mtu hajafa. Kama mapigo ya moyo hayapo, huyu mtu amekufa. Kwa biashara ambayo haifanyi mauzo, cha kwanza hiyo biashara haiwezi kuexist. Kwa hiyo itakufa moja kwa moja. Na moyo unasukuma damu kwenye mwili, na kwenye biashara damu ni fedha. Biashara zote zinakufa, changamoto ya kwanza ni fedha. Zina run out of money, zinakuwa hazina pesa ya kulipa wafanyakazi, hazina pesa kuzalisha, hazina pesa ya kulipa vitu mbalimbali, inakufa. Unashangaa kwamba mauzo hakuna, fedha hakuna, biashara inakufa. Lakini kama mauzo ni moyo, fedha ni damu. Je, damu inazungusha kitu gani kingine kwenye mwili? Hewa ya oxygen, pumzi. Kwa hiyo hapo tunapata kitu kwamba masoko au kuwapata wateja ndio pumzi ya biashara. Ina maana kama biashara haitengenezi wateja, haipati wateja, haiwezi kufanya mauzo. Kwa biashara haina wateja, haifanyi mauzo, haina fedha, inakufa. Kwa hiyo tukirudi nyuma sasa tunaangalia watu wengi wanaona biashara ngumu, biashara ina ushindani, sina mtaji seti. Lakini je, unafanya mauzo? Kwanza kuna fedha? Na kama je kuna fedha, je, unafanya mauzo? Kama unafanya mauzo, je, unafanya masoko? Sasa leo nakwenda kushirikisha njia tano ambazo kila mfanyabiashara, iwe anafanya biashara ndogo, biashara kubwa, biashara ya kati, ukizitumia una uwezo wa kutengeneza wateja wengi zaidi. Lakini nitaanza kukuelezea dhana ambayo kwenye chuo cha mauzo, program ambayo tunayo ya mafunzo au chuo cha mauzo ya tunaita usakaji au kwa Kiingereza prospecting. Kwenye mchakato mzima wa mauzo kuna ngazi. Kwanza unamsaka mteja ajue kuhusu biashara yako, alafu unamshawishi akubali kugeuza kuwa mteja kamili, alafu unakuwa unamhudumia kwa muda mrefu zaidi. Sasa wengi, biashara nyingi sana hazina changamoto ya kuhudumia wateja, kwa sababu wateja ukitazama Tanzania, wateja kwanza wanapata huduma mbovu sana sasa hivi. Yaani hata ukimhudumia mteja kidogo tu anaona kwamba huyu jamaa anafanya vizuri. Na nyingi zina bidhaa, zina huduma ambazo zinahitajika. Mtu anauza chakula, anauza soda, anauza maji, watu wanakula kila siku, wanavaa nguo kila siku. Hiyo sio shida. Shida kubwa sana ambayo biashara nyingi zinapitia kwa sasa ni kupata wateja wapya, kutengeneza wateja tarajiwa ambao naita. Na hii sasa ndio wanakwenda kushirikisha pale leo hii mpango mzima wa usakaji ambao ukiufanyia kazi kwa jinsi ambavyo nitakushauri hapa, na nitakupa mkakati mzima kwenda kufanyia kazi. Kwa mfano biashara yote anafanyia kazi mkakati na akatafuta hata baada ya mwaka mmoja. Nitakupa leo kitu cha bure kabisa. Nifanyie kazi kwa mwaka mmoja, alafu njoo ripoti kwamba bwana nilifanya kwa mwaka mmoja nimeshindwa, matokeo ni hapa, na nakuhakikishia utapata matokeo bora. Basi tuende haraka sababu ya muda wetu tulionao hapa.
Kwa hiyo usakaji ni ile hali ya biashara kuwafikia wateja ambao inatarajia prospect, unawafikia, wanajua kwamba upo. Kwa sababu kikwazo cha kwanza cha kibiashara ni kwamba una huduma, una bidhaa, lakini wale ambao unawalenga hawajui kama upo. Hivi wewe unauza kitu, alafu kutana na mtu rafiki yako au ndugu yako amenunua kitu kwa mtu mwingine, unamlaumu, ah, mbona bwana umenunua kwa fulani wakati mimi nauza? Kumbe unauza, mimi sikujua. Sawa sawa, inatokea always, mara inatokea.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hatuwaambii watu, hatupigi kelele. Kwa hiyo leo utakaojifunza leo hautamlaumu tena mtu siku moja, kwa sababu kama hajui ni ameleta tu kiburi mwenyewe.
Ndio.
Bwana, mimi nimekuambia kila mara, nilikuwa nakukumbusha ile. Bwana, mimi niko pamoja mpaka hapo bwana Fred.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, kama kutakuwa na swali tutakuwa na chip in ili tuweze kwenda vizuri na tuweze kumaliza kwa wakati. Basi kama hivyo nasema sasa kuna hizi njia tano. Kwa hiyo nikimalizia sasa kwamba changamoto nyingi za kibiashara kwamba biashara kwa sababu haijulikani. Aidha ni watu hawajui kama ipo. Sasa njia tunazojifunza hapa ni za kufanya watu wajue. Na ndio njia tano. Zipo njia nyingi sana lakini tano nataka uzifanyie kazi kwa uhakika, alafu utakuja kuniambia matokeo yake yanakuwa. Sikuchaji chochote leo. Hata usome kitabu changu sasa nataka kutumia hizi njia tano.
Ndio.
Alafu zikikulipa vizuri, njoo tufanye biashara, tufanye kazi pamoja ambao nitaweza kuikuza biashara yako kwa viwango vikubwa sana. Onja hii kidogo. Matokeo utakayopata, utakayopata mara 10 zaidi. Twende kazi. Njia ya kwanza ni tunaita njia ya rufaa. Rufaa maana yake ni rufaa ni kumwomba mtu akuunganishe na mtu. Sawa?
Ndio.
Tuseme unafanya biashara yoyote ile na una mteja hata mmoja. Huyu mteja kama ananunua kwako na anarudi tena kununua kwako, maana yake kuna thamani ameipata kwako. Kuna kitu anakipata kwako. Watu hawako kwenye biashara kukuridhisha wewe. Watu hawanunui kwa sababu unauza. Watu hawanunui kwa sababu kuna mahitaji wanayo. Na kama watarudi tena kununua kwako, maana yake kile walichokuwa wanakitaka wameweza kukipata. Na hapa ndipo wengi wanaposhika.
Ndio.
Sasa wateja uliokuwa nao wale unakuwa nao sasa hivi, waombe wakupe wateja wengi. Hiyo ndio njia ya rufaa. Uhitaji kutumia hata shilingi 100. Wateja tayari unao. Muulize tu swali, bwana, nani mwingine ambaye unamfahamu angependa kunufaika na huduma yetu kama unanufaika wewe?
Ndio.
Hata mia vipi?
Exactly. Ndio.
Ni wewe kuomba. Ni wewe kuomba. Haya, hata kama pia huna wengi, una ndugu zako. Basi anza na ndugu. Chukua phone, unaambia watu, chukua phone book yako, hii simu yako. Pita kwenye phone book yako. Umesave watu huku, anza na mmoja mmoja. Hivi unajua kama nauza vitabu, nauza. Hivi unajua kwamba nauza soda, nauza maji, nauza chakula, nauza viatu. Haya, najua bwana. Okay, lini una nikuletee, unavaa size gani? Ah, mimi tayari viatu ninavyo, kwa hiyo sina vitu hivi. Okay, nani mwingine ambaye unafahamu bado anahitaji viatu? Unaanzia hapo, you don't need, unahitaji pesa yote.
Ndio.
Ni wewe uanze na contact ambazo unazo. Kwa hiyo kamata simu yako, anzia hapo. Sawa sawa. Haihitaji pesa, usilipe wala sitaki kulipa chochote. Anza hapo. Kwa hiyo tunaanza na rufaa. Anza na unaofahamu, anza na wateja ambao tayari umeanzia kwa sasa. Na hii inafanya kazi vizuri sana. Ni njia moja yenye nguvu kwa sababu watu tayari wanakuamini, watu tayari wanakujua. Ni rahisi kurecommend. Na nikuulize swali moja kwa mfano, mtu yote ambaye anasikiliza hapa. Kama unataka kununua simu, sawa, simu, ukaona tangazo, sisi tunauza simu nzuri, simu bora na nini, utakuwa na wasiwasi, hii simu itakuwa original, itakuwa nzuri kweli? Ukutana na rafiki yako akwambia, bwana, mimi nilinunua simu duka A, mpaka leo haijawahi kunisumbua. Nataka kununua simu wapi? Obviously na duka A.
Huyo ambaye yes, bana. Yeah.
Rafiki yako amekwambia kwamba pale simu nimenunua haijanisumbua. Kwa hiyo wateja utakaopata kwa rufaa ni wateja fulani ambao ni wazuri sana, kwa sababu wanaambiwa na mtu ambaye tayari anakuamini wewe. Kwa wanatumia imani yao ya yule mtu ambaye wanamjua kuaminika na wateja. Kwa sababu changamoto kubwa ya wateja wapya ni kwamba hawakuamini.
Ndio.
Hawajawahi kununua kwako. Wana wasiwasi, washadanganywa sana, washapewa ahadi nyingi, washadanganywa. Sasa wanaposikia ahadi nyingine, kwa sababu hawa ndio wale wale wafanya biashara hawa. Lakini rafiki yake mwambia, bwana, mimi nilifanya kazi na kocha Dr.Makirita Amani, biashara yangu inakwenda vizuri, kitabu chake ni kizuri, moja kwa moja unakwenda kuchukua. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko serious na biashara, omba rufaa kwa wingi zaidi. Omba. Na changamoto ya mtu kwamba akiomba mara moja akikosa, bwana, naomba nani unafahamu ambaye anaweza akawa akanufaika na kitabu kama wewe? Ah, hamna anayemfahamu. Okay, sawa. Unaishia hapo. No, anaweza simfahamu tu leo, kesho anaweza akafahamu mtu.
Ndio.
Omba tena, omba tena.
Ndio.
Na hata vitabu vya vinasema ombeni nanyi mtapewa. Usiombe mara moja ukasema hawana watu, hawana watu wa kunipa. Omba.
Ndio.
Hawana kesho tena unamuomba bwana, jana sishakuwa pesa na nani? Uende ushakutana na mtu leo labda anaulizia changamoto ya kifedha, changamoto ya mauzo, ukawa umenisahau bwana.
Nikipata nitakwambia. Omba mara tatu mara nne. Kuna wakati tunatumia hata watu 10. Bana chukua watu 10 pambana nao huko. Usisumbue tena. Umepata unachokitaka. Sasa shilingi ngapi utatumia hapo? Zero. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kupata wateja kwa gharama nafuu, bila gharama kabisa, na ina ushawishi. Njia ya pili, watembelea wateja, kwenda kule wateja walipo, iwe ni mlango kwa mlango, ofisi kwa ofisi, nyumba kwa nyumba, popote, lakini ukutane na watu waambie bwana, ninauza nachokiuza. Kutana na watu. Tupo kwenye zama ambazo mtandao kama Zoom, WhatsApp, tuna Telegram, tuna Facebook, kila kitu, lakini ile nguvu ya human to human, mtu kwa mtu, bado ina nguvu sana. Ona hapa tu mfano, ukimpigia mtu simu, anaanza kujibu tu, "Acha ni kwenye kelele, kwa atakuta baadaye, au kwenda ucheki simu nini?"
Ndio.
Anakukatalia. Lakini hivi kwa hivi, atakusikiliza. Mtu anaweza kujibu atasababu mjinga tu wewe, mshenzi tu wewe.
Ndio.
Lakini hebu tunaangalia, mimi mtukane sasa niangalie. Kuna aibu fulani mtu anaiona haizo kuzingua, Unaelewa? Kwa hiyo hii sanaa ya kukutana na watu ni kitu ambacho kama watu wanakisahau hivi, lakini ni msingi wa mauzo umejengwa kwenye kukutana na watu ana kwa ana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watembelee watu, nenda kule watu walipo, wateja ambao unawalenga, kaonge nao, nenda na bidhaa yako bwana, kitabu hiki hapa kitakusaidia, kione, kishike hiki hapa. Mtu akishika kitu, ushawishi mkubwa kuliko njia nyingine ya mtandao. Kwa hiyo kulingana na biashara unaifanya, tembea kwenda kwa watu. Watu wanacheka tu wanatembea na mabeseni mtaani, sasa vyombo, lakini ni moja ya misingi sahihi sana ya mauzo. Na haijalishi unauza nini, kutana na watu, ongea nao.
Ndio.
Kwa sababu kama hauzi, kuna wateja, unafanya nini sasa? Nikitoka dukani, nenda vitu vyako kabisa vyote kule. Kutana na watu. Na kutana na watu, ushawishi ni mkubwa zaidi tofauti na njia nyingine za mawasiliano. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo haina gharama yote.
Ndio.
Ukianza kufanya mwenyewe, ukisema kila siku naongea na watu 10. Watu 10 walio hai naongea nao kuhusu hii biashara naifanya. Kwenye eneo ambapo nalenga wale ambao nawataka. Ndani ya mwezi utakuwa na wateja wengi sana. Ukifanya consistently kwa msimamo. Sawa. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo watu wanaenda wakitumia. Njia ya tatu sasa ndio tunakuja kwa simu. Kwenye programu yetu ya chuo cha mauzo sisi tunasema simu ndio kiungo kikuu cha mauzo.
Mhm.
Simu ziite, simu zipigwe. Hapa ndipo wengi wanapochemkaga sana. Kwa sababu simu of course ni rahisi, unasema okay, napiga simu. Ulikuwa katembee watu 10 nitatumia siku nzima. Basi bwana nipige simu. Ukipiga simu kama ukitembelea watu 10 watanunua watatu, simu inabidi upigie watu 100.
Mhm.
Kwa sababu ushawishi wake unakuwa ni mdogo kuliko kutembelea.
Ndio.
Umeelewa? Inabidi activity ifanye kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana nini sana? Maana hapo kuna wengine utapiga simu hawatapokea, wengine haitapatikana, wengine atakwambia nitasema baadaye. Yaani kutakuwa kweli namba iwe ni kubwa zaidi. Lakini sasa kwenye simu maana yake ni maana yake unafanya cold call, unapigia watu ambao huwajui, hawakujui. Lakini wanapoanza ana tunaita ni warm call, yani simu za uvuguvugu, ambapo unaanza na inbox yako. Bwana, watu wote ambao kwenye inbox yako hakikisha wanajua unauza. Kama kuna watu kwenye inbox yako hawajui unachokiuza, wafute.
Ndio.
Unataka kazi gani sasa? Mnapeana dunia yenyewe sasa hivi. Waambie bwana, mimi nauza, na kupigia simu unajua nauza kitu fulani. Yeah, kwa sijui basi ndo nauza.
Ndio.
Mimi sina mtaji, sina mtoto mdogo. Basi kuna rafiki yako na mtu mwingine linganishe naye. Tuuze. Mauzo ni kitu ambacho kifanye. Watu wengi wanafanya mauzo wanakuwa ni waoga waoga sana. Anataka ni mimi sitaki nionekane kama nataka, wacha watakuja wenyewe. Hiyo hakuna biashara zaidi. Huo ndio masikio utengenezwa hivyo, wale wenzako ni mstaarabu sana, kwamba sitaka ustaarabu. Kwenye kipande cha mauzo kusema kwamba ustaarabu pekee kwenye biashara ni kuuza.
Ndio.
Unaona? Kama unataka ustaarabu eti usumbui watu na uuzi. Uza ustaarabu bro. Biashara itakufa. Biashara itakufa. Kwa hiyo ustaarabu pekee ni kuuza. Kwa hiyo anza na watu wako wote kwenye simu. Piga simu. Na kusalimia bwana, tulisomaga wote sisi shule ya msingi, sio wapi, miaka 10 iliyopita bwana, siku hizi nauza saa. Nauza simu, kitabu, nauza nini?
Ndio.
Ukimaliza hao tunafanya sasa kwenye call. Unapigia simu watu ambao huwajui na hawakujui. Na leo nakupeni mbinu ambayo huwa naiuza kwa bei kubwa sana, ambayo nakupenda heshima ya Fred na watu wake ambao tunafanya nao kazi pamoja.
Ndio.
Kwa mfano unauza, unalenga wateja ambao ni wa hardware ambao wako Arusha.
Ndio.
Unachokifanya ingia Google, andika hardware jumlisha Arusha. Search.
Inakuletea peji zote za Google za watu wenye hardware Arusha. Alafu zile peji zina email, zina namba ya simu. Kwa hiyo ni kutwanga tu, ni kutwanga tu, ni kutwanga. Yaani hivyo tu. Wewe chukua biashara yote unataka kuifanya. Bwana analenga watu ambao ni wauzaji wa nguo Dar es Salaam, si electronics, wana Google page ambazo zina information zao zote.
Ndio.
Sasa wewe kaza kuchukua zile namba, gonga simu, gonga simu, gonga simu. Kuna wengine watakukatalia, wengine watakwambia tafuta wakati mwingine, lakini unapopiga simu nyingi zaidi unawaka kupata wateja wengi. Ni mchezo wa namba, piga nyingi utapata kadhaa pale. Shilingi ngapi hapo bwana Fredi?
Free.
Zero. Hajatumia hata hela moja. Sasa ni simu yako siku hizi mabando mpaka ya buku, buku unapata mpaka dakika sijui mia ngapi huko.
Ndio.
Chaji buku, alafu unaingia zako mtandaoni, unaanza na inbox yako, piga simu kwenye inbox yako, una search online, nenda kwenye page za social media, search, ingia Instagram, watu wengi sana Instagram, search page na eneo. Facebook, search page na eneo. Hivyo tu, yani hapo tu. Inatosha. Sasa kuna njia nyingine nyingi za kupata watu namba za simu ambazo mtu atafanya kazi atamwambia, lakini hizo ni za bure, mtu azifanye. Hizo nyingine ambazo kidogo zina uzito na zinawakia watu kwa wale ambao wanafanya nao kazi wanapatia. Lakini anzia hapo. Sitaki kutumia hela yote. Nataka upate maarifa haya bure, uyatumie bure, upate pesa, alafu uje tufanye program kubwa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu ya kupiga simu.
Simu.
Sehemu ya nne naita ni maudhui, content.
Ndio.
Maudhui au content. Sasa watu wengi sana wanatumia haya maendeleo ya kimtandao, ni mitandao ya kijamii, website, blogs, forums, nini, wanatumia kama sehemu ya kupoteza muda. Sehemu ya kupoteza muda. Wanaingia tu, wana like picha. Bwana fulani bwana, bwana, tupa tano, tupa mkono, mara sika fanya hivi, kafanya ile pale, zile pale ni mbwembwe. Unatakiwa wewe uwe mmojawapo wa wazalishaji wa maudhui kwenye mitandao, kwenye social media, kwenye website, kwenye chochote ambacho unacho, tumia kuzalisha maudhui. Maana kwa sababu gani sasa? Kwa sababu uone unazalisha maudhui ambayo yanaendana na kile ambacho unafanya. Kwa mfano labda mimi natoa mafunzo ya mauzo. Sawa. Ina maana nikizalisha maudhui ambayo yanahusu kuuza mauzo. Kama ni maudhui, sasa hivi hii video ukiangalia kwa kesho ukaona huyu bwana hichi kitu kizuri kizuri hiki. Hebu nimtafute nifanye naye kazi. Sasa ni maudhui hapo. Na uzuri wa maudhui kwenye zama hizi yanakaa muda mrefu zaidi.
Ndio.
Unaweza kufanya video YouTube na labda kile unachokifanya, unatoa elimu tu bure, elimu tu bure. Mtu ataangalia, huyu bwana kwa mtu anakijua huyu. Hebu nimfuatilie zaidi. Umeandika makala kwenye blog, kwenye website ya biashara yako, umeweka pale. Mtu anafuata, anasoma, anasearch labda Google. Mtu anataka shida jinsi ya kupata au bidhaa bora Dar es Salaam au whatever. Mimi kwa mfano nikitaka kununua kitu naingia tu online, sasa nataka simu Dar es Salaam. Zaidi ya option pale. Ina maana ukiwa na maudhui mengi utaletwa juu kwenye Google pale. Mtu anaona wewe nitafute tafute. Kwa hiyo maudhui yanakuuza zaidi, alafu yanakaa muda mrefu.
Ndio.
Alafu yanakuwa kama sehemu ya matangazo. Unaweza pia maudhui yakageuza kuwa tangazo, unaweza pia maudhui yakageuza kuwa ni inakuwa sehemu ya kujenga ile kuaminiwa, uaminifu, authority, watu kuheshimu kwamba ni expert kwenye ile eneo. Kwa hiyo chochote ukifanya, hata kama unauza chakula, toa maudhui kwa hiyo namna ya kuandaa chakula vizuri, usafi wa chakula, afya, ulaji bora. Kuna siku hizo watu wako wanafuatilia sana kuhusu afya zao, kupunguza uzito, si kufanya nini. Njoo mwambie mtu aleje apunguze uzito. Kuna mtu alijifunza kwa kuhusu ulaji wa kupunguza uzito. Alafu mwambie bwana nawe diet fulani nakuuzia, au njoo kula kwangu na kuandalia hivi vitu, ataenda kula kwa nani? Anakuja kwako umfundishe. Sasa kadhalika hata wanauza simenti, wafundishe watu simenti jinsi ya kuchagua. Mimi naona bwana kuna hii 42 point ngapi na mimi sijui hata maana yake ni nini. Mimi mtu akinielimisha hii nafanya nini nafanya nini, bwana anaelewa sababu bwana tukanunua kwa fulani anaelewa biashara yake. Kwa hiyo tumia maudhui kama sehemu ya kujenga ile authority, kujenga ile mamlaka kwamba sisi ni watu ambao ni expert kwenye ile eneo, tunauelewa na ile eneo. Kwa hiyo ndio maana wanaambia wafanyabiashara wote, mtu ambaye kwenye biashara kwa na website free sana. Ukiwa hata shilingi 100,000 utapata website, WordPress hizi au nyinginezo, na kuwa na blog. Blog andika tu. Unaandika vitu. Mimi leo hii naweza nikauza kitabu changu nilichoandika cha kwanza ni mwaka 2013. Miaka 10 iliyopita. Lakini mpaka leo tunakiuza. Mtu anaingia mtandaoni bwana, nimechoka na umaskini. Sasa inaitwa jinsi Jinsi ya kuwa tajiri. Sasa kwa nini mpaka sasa sio tajiri? Kwa nini mpaka sasa wewe sio tajiri? Mtu amechoka zake na umaskini, kwa maskini. Anaenda kwenye blog ya Amka Tanzania. Anasoma pale. Anaona kuna kitabu. Simu, bana nataka kitabu hiki, analipia, anapata kitabu. 10 years. Kwa sababu gani? Kwa sababu siwaambii vitu ambavyo sifanye jamani, kwa sababu watu wengi wana skeptical sana, wanaona kwamba wewe bwana nataka sio apate langu na nini. Sikwambii kitu ambacho sasa kukifanya. Kile kitu nilikwambia nakifanya kwenye biashara yangu, kwenye biashara ndio shauri naleta matokeo. Wewe kafanya upate matokeo. Sio kusema huyu jamaa anataka kukitu chochote. Wewe kafanya 10 years na uwe kwa sababu ya maudhui. Na mimi biashara zangu nimejua kwa basis ya maudhui.
Ndio.
Kwa sababu mimi napenda sana kuandika vitabu na maudhui mengi sana, na vitabu zaidi ya 20 na makala maelfu kwa maelfu na videos na audios whatever. Kwa hiyo mtu anasikiliza, anasoma, sasa ili mtafute huyu bwana tunauza. Kwa hiyo tengeneza maudhui. Alafu kitu kizuri sasa unajua hizi. Maudhui siku hizi hata utaje uwe na akili. Eti si unataka usome, wewe ingia tu kwenye hizi artificial intelligence AI, akili bandia. Andika tu. Open weka pale tu bwana, jinsi ya kuchagua sementi nzuri ya kujengea. Tena Kiswahili wanakuletea pa wewe una edit ingiza picha yako pale biashara, namba yako ya simu, rusha kule. Unaona?
Ndio, ndio. Ndio.
Inahitaji kiasi gani? Zero money. Zero. Na uzuri wa maudhui unaweza kuandika makala moja ambayo utapeleka kwenye blog, ukaikata, ukatoa picha, piga social media na quotation, ukatoa kama una simu yako, mimi hapo kwa natumia simu, video very clear, simu ya kawaida tu, chukua simu yako, rekodi video clip, rusha YouTube, rusha TikTok, rusha kama mahali, rekodi audio. Content hii moja una repurpose.
Ndio.
Na kwa sababu tutakifanya sasa, una repurpose, gawa vipande, gawa clip, share kwenye status, share, piga kelele, piga kelele. Hii huwa tunazungumza hapa ni kupiga kelele jamani. Kama kuna mtu hajaelewa mpaka sasa hivi, itakuwa ni kazi ngumu sana. Piga kelele za kutosha. Watu yaani mpaka mtu aseme kuna mkutano mmoja wa kufanyika hapa Tanzania ya kama miwili iliyopita, kwa hiyo sio imani ngumu, kitu imani sio nini na kitu fulani. Wewe jamaa kwa kama bango mpaka watu wakasema kwamba watu wakashangaa umewekewa bango mgongoni. Lakini ilikuwa habari kwamba uliona ile habari bango na leo wakuta imezibwa na mabango yote ya mkutano. Ukuta unazibwa wote, vituo, yaani watasema ukishtuka ushawekewa bango mgongoni. Kwa hiyo tupige kelele. Kwa hiyo maudhui, na mtu ambaye yuko smart anaweza kutengeneza maudhui. Unahitaji kuwa smart kwanza, nifute hiyo. Yaani mtu ambaye anaishi yuko haya, anaweza akachezea simu akalog in kwenye mtandao wa kijamii, anaweza kutengeneza maudhui kwenye kitu tunafanya.
Ndio.
Kwa hiyo ni njia nne. Njia ya tano na ya mwisho kwa leo, kabla sijakuwa mkakati ambao kufanyia kazi, ndio tunaita sasa tumia pesa kidogo, matangazo ya kulipia. Sasa ukaanza kuruka, bwana, nitapata pesa za kulipia mahela ya matangazo mamilioni tatu wapi? Na matangazo unaweza kulipa pesa kidogo, dola moja, dola moja bado ni shilingi 2500. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na mitandao mingine. Unachokifanya, unarusha tangazo alafu unalipia. Ukilipia tangazo unaweka hatua mtu kuchukua, labda akupigie simu au akibonyeza pale aje WhatsApp moja. Kwa mfano njia sasa, mbona washauri watu wote. Ukija kwangu nitakutoza nani kufanyia huu mpango. Lakini nakupa kufanya bure. Tengeneza page ya Facebook au Instagram. Facebook na Instagram ziunganishe. Zinakuwa kitu, yaani ukipost kuna kunaenda biashara yako.
Ndio.
Facebook Instagram unaziunganisha. Then una post, unatengeneza matangazo yako zuri. Isiwe maelezo mengi sana, picha nzuri afu unaweka maelezo pale kidogo, alafu unali boost. Uboost pale siku hizi hivi tunakupenda bure, yani ni vitu usiseme nalipiaje? Maana hivi tu tunakutoza hela nyingi sana, sio chini ya dola 100. Unalipia, una click boost. Naomba njia ya kulipia. Kama unatumia Tigo, enda kwenye Tigo Pesa yako, tengeneza Tigo kadi. Kama unatumia M-Pesa, enda kwenye M-Pesa yako, tengeneza Visa kadi. Chukua ile namba, pachika pale. Weka dola 1 kila siku, siku 5. Au hata dola 10, 25, sio mbaya. Ni tangazo.
Ndio.
Ile tangazo utatoa maelekezo, bonyeza hapa. Bonyeza na link na WhatsApp yako. Sawa, kwa namba yako ya WhatsApp.
Ndio.
Kwa anakuja, anaona amevutia, ana click, akiclick anakuja WhatsApp. WhatsApp unaanza kuchat naye. Sawa, unachat unamconfirm kwa je, huyu mteja ni mzuri, anafaa. Kwa hiyo anafaa sasa unaanza kumuuzia.
Ndio.
Hii ngoma ni kozi nzima ya marketing ambayo utalipa madola madola kuisoma kia para bure. Mtu akafanya hivyo tu. Tenga dola 10 kwa wiki.
Ndio.
Unganisha peji zako mbili, mlete WhatsApp, chat naye WhatsApp. Chat naye WhatsApp, sababu kuna wengine watakuja ambao hawaqualify, hawafai. Wengine watakuja kwa sababu ile kala ndogo utapata pengine anakuja anakuuliza, hivi mnahusika na mimi nyie? Watu wewe inabidi chat nao kwa wewe. Kisha huyu anafaa ameelewa, anafaa, unamuingiza kwenye mkakati wako wa kwenda kuuzia. Kwa hiyo kwa kulipa gharama kidogo Unaweza kufikia wateja wengi. Kwa hiyo ukitumia $10, hata kama kwa mwezi $10, unachagua tu, nataka niwafikie wanaume au wanawake au watu wote miaka labda 25 mpaka 40 wanaoishi Dar es Salaam au wanaoishi Mwanza.
Ndio.
Unaacha kufanya kazi yake yenyewe. Wanaanza kuona sasa. Unaona? Wanaanza anakliki anakuja. Wewe ni kuconfirm sasa, ni kuqualify, anafaa afai, anafaa afai, anafaa kuwa busy. Sawa. Kwa hiyo hizo njia tano ambazo zipo nyingi sana. Yaani programu yetu sisi ya chuo cha mauzo, njia zipo nyingi sana.
Ndio.
Lakini nataka nikupe bure. Na nataka kama hujanitafuta bwana friend, hapa ni niunganishe na kocha bwana, nipe vitu zaidi. Kwanza tumia hizo bure kwanza. Zifanye kazi. Sababu kama hizo bure hazifanye kazi, hata ingekuwa za kulipia sitafanya kazi.
Ndio.
Kwa basi naomba nimalizie na au kama sijamalizia mkakati ambao nataka, naomba nikaribishe kwa maswali ambayo labda ungependa kuuliza kwa niaba ya watu ambao watafuatilia hii baadaye, alafu nitamalizia mkakati ambao nataka watu kufanyia kazi kama ninavyo hapa, basi wabadilishe, alafu tutakutana kwenye matokeo.